This country giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second club. This is Tanzania and we are Simba. Aje.
Timu kubwa nchini Tanzania, timu ambayo inavutia kila mmoja ambaye anashabikia mpira wa miguu, iwe nchini Tanzania, iwe Afrika ya Mashariki, iwe bara la Afrika, Simba Sports Club hii leo wanashuka dimbani tena kucheza mchezo wa kirafiki huko nchini Misri. Siku ya hii leo Simba wanashuka dimbani kucheza na klabu ya Al Kholood Club ya huko nchini Saudi Arabia ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Kwa upande wa kocha Zoran Maki, ameweza kutambua ni wapi madhaifu ambapo yapo ndani ya klabu ya Simba. Baada ya kugundua kwamba eneo la ushambuliaji lina matatizo, amewaambia viongozi wa Simba kwamba inatakiwa kusajili mshambuliaji kwa haraka zaidi. Sasa kwenye mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Al Kholood ya huko nchini Saudi Arabia, kwa upande wake amekuja na kikosi hiki ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini Ali Salim, golikipa nambari 3 ndani ya kikosi cha Simba. Ni golikipa ambaye amekuwa akipata nafasi mara kwa mara pia kwenye michezo ya kirafiki huko Misri. Kwa upande wa kocha Zoran Maki, anaendelea kumpa uzoefu golikipa huyu ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa upande wa kocha Zoran Maki, anaonekana kwamba hana masiara na mchezo huu mkubwa wa kirafiki baada ya kuona mchezo uliopita baada ya kupoteza kwa mabao 2-0. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni Gadiel Michael. Gadiel Michael, kutokuwepo kwa Mohamed Hussein huko Misri kunaendelea kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Utamwona namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa kwenye michezo yote ya kirafiki huko Misri. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi, Mohamed Ouattara, usajili mpya huu ndani ya kikosi cha Simba hii leo moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Hii yote ni kuona kwamba combination hipi ambayo inaweza ikawa ni kivutio zaidi ndani ya kikosi, na ndio maana unaona kwa upande wa kocha Zoran huwa anakuja na mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko ili aweze kuona ni wachezaji gani ambao wanaostahili kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Amekuja na mfumo wa kiutofauti hii leo, ni tofauti na mfumo ambao alikuwa akipendelea wa 4-1-2-3, lakini pia hii leo amekuja mfumo wa 4-2-3-1, ya maana kwamba viungo wawili wa kabaji Jonas Gerard Mkude yupo kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu na umahiri wake ndani ya kikosi cha Simba, hivyo anaaminiwa moja kwa moja kwa upande wa kocha Zoran Maki. Wakati huo pia Victor Akpan moja kwa moja naye yupo kwenye kikosi. Usajili mpya huu ndani ya kikosi cha Simba unaonekana ni moja ya sajili ambazo zitakuwa ni bora ndani ya kikosi hicho kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa akionyesha huko Misri. Wakati huo pia Clatous Chota Chama anaendelea kuaminiwa, atacheza kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ndani ya kikosi cha Simba, ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Agustino Okrah atakuwa akitokea winga ya kulia. Agustino Okrah licha ya uwezo wake mkubwa wa kucheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, lakini kwa upande wa kocha Zoran Maki kwenye mchezo hii leo hapo baadaye kamweka eneo la pembeni. Wakati huo pia kushoto atakuwa akitokea mwenye goli lake bora barani Afrika, Pape Ousmane Sakho, moja kwa moja yupo kwenye kikosi, hivyo atakuwa anatokea winga ya kushoto. Wakati huo pia Moses Phiri, mshambuliaji huyu kutoka ndani ya klabu ya Zanaco, alisajiliwa na klabu ya Simba, lakini pia kwenye michezo yote ya kirafiki huko amekuwa akipata nafasi na anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Hivyo Moses Phiri moja kwa moja Kwenye kikosi cha Simba, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Al Kholood Club ya huko nchini Saudi Arabia. Unaona wapi kwa upande wa klabu ya Simba wanavyoendelea kucheza michezo mikubwa ya kirafiki huko nchini Misri? Wakirejea hapa ni moja kwa moja kwenye siku yenyewe husika, yani Simba Day.